Kwenye maisha ya mwanadamu kuna struggles ambazo kila mtu huwa anazipitia. Haijalishi huyo mtu yupo katika kundi gani. Inawezekana amemwamini Kristo au hajamwamini, ameamini katika dini fulani au hajaamini kabisa. Kila mmoja lazima awe na struggles ambazo anazipitia. Sasa sikia, katika kitabu cha Warumi 7 mstari wa 18 anasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Yaani mtu inawezekana kabisa ana nia ndani yake kutenda yaliyo mema, ana nia ndani yake kuiepuka dhambi fulani, ana nia ndani yake kwamba mimi kwa kweli lazima nifanye 1 2 3 kwa kusababisha hichi na hichi kitokee, lakini cha ajabu ni kwamba hafanikiwi kutenda hayo mambo. Sasa shida ni nini? Kumbe ni asili ya dhambi iko ndani ya kila mtu, iko ndani ya kila mwanadamu. Ndio maana nasema sasa kutenda lililo jema sipati kwa sababu ya ile dhambi ikayo ndani yangu, ikayo ndani ya mwili wangu. Ndani ya kila mtu asili ya dhambi ipo inaishi. Kwa hiyo kama mtu ana struggle kuacha labda kutembea na mke wa mtu, ana struggle labda kuacha wizi, ana struggle labda kuacha kitu fulani ambacho kimemletea madhara. Sasa kwa nini hawezi kuacha? Ni kwa sababu asili ya mwili ni kutaka kupingana na kile kitu jema ambacho kinakuja kwako, kwa sababu ni asili ya mwili kutaka mabaya, na ni asili ya mwili dhambi inakaa ndani yake. Ni nini sasa kinachoweza kuwa kitu cha kukusaidia ili uweze kuyashinda hayo ambayo huyataki na ukayafanya ambayo unayataka? Dawa ni moja. Kristo pekee ndiyo ambaye anaweza kuleta uzima na kukuondoa kwenye hilo janga la mateso. Haijalishi dini yako, nimesema Kristo pekee. Commitment yako ya kumkubali Kristo na kumruhusu yaongoze maisha yako, yeye anasema anakufanya kuwa kiumbe kipya. Ya kale yanakwisha, alafu yanafanyika mapya. Kama dhambi ilikuwa imezaliwa ndani yako, anaiondoa dhambi, anakupa upya asili mpya ya uungu. Kwa hiyo kama mwanadamu wa kwanza alifanya dhambi, basi Adamu wa pili ambaye ni mwanadamu wa pili, yeye anaiondoa ile asili ya dhambi na kukupa asili ya uungu. Unaanza kuyaishi maisha ambayo mema yanakuwa yanatawala maisha yako na si mabaya. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kuelewa kwamba wewe bila Kristo hautoboi, mimi bila Kristo sitoboi. Majaliwa Padi Mwashiuya, kila la heri.